Bwana, wakati dirisha dogo la usajili likifungwa rasmi, sasa rasmi Yanga wamemtambulisha winga hatari kutoka ndani ya klabu ya AS Vita, Jonathan Ikangalombo, moja kati ya usajili ambao kama Yuhoma Online TV tulikuwa na tetesi nyingi kuhusiana na yeye, na tukawaambia kwamba kuna asilimia kubwa sana ya Yanga kuweza kumtambulisha Jonathan Ikangalombo kutoka ndani ya klabu ya AS Vita. Sasa ni rasmi, Yanga wametangaza usajili wa Jonathan Ikangalombo kutoka ndani ya klabu ya AS Vita. Bana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wameweza mchezaji huyo kutoka ndani ya klabu ya AC. Mara baada ya usajili Yanga kukamilisha usajili wa bana, tutazame baadhi ya comment za mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kuweza kuachia usajili huo wa Jonathan Ikangalombo kutoka ndani ya klabu ya AS Vita. Bana, kwenye comment baadhi ya mashabiki wanasema tunaokubaliana na ujio wa winga weka like hapa. Anaitwa Tisongwe. Mwingine anasema kazi yako hiyo ya kuweka kambani tu, mengine sisi tutamaliza. Anaitwa Mazegele Boy, huyu shabiki wa klabu ya Yanga. Anasema huyu jamaa ni mnoko kinyama, anashambulia kwa nguvu na ana ujasiri mkubwa sana. Akanyosha mikono juu. Anasema karibu Jangwani. Mwingine anasema like hapa kama unaamini jamaa atakuwa tisho pale Yanga. Anaitwa Babu Leo. Mwingine anasema Six Stone TZ anasema chuma kimetua. Mwingine anasema kwa huyu kiumbe naziona mahakama zikifungwa na Yanga. Mwingine anasema baba basi wamekwisha, majirani wajiandae kufumbuliwa mara tano mfululizo. Anasema mashine ya kugusa na kufika kwao jumla jumla. Anasema gusa hii comment alafu achia, twende kwao. Anasema karibu Jangwani. Anasema oya wewe. Mwingine anasema karibu sana. Anasema fundi wa mpira. Mwingine anasema nakubali wananchi. Mwingine anasema chuma hicho. Mwingine anasema Yanga yangu vitu tunavyopenda. Mwingine anasema karibu mashine ya kugusa kuachia kwao. Mwingine anasema nilale sasa, karibu Jona. Mwingine anasema kumechangamka. Mwingine anasema gusa chia twende kwao. Mwingine anasema mwaka huu mtu atakimbia ligi babake. Mwingine anasema kuna muda unakuwa na stress but ukiona tu post ya Yanga unakosaje tabasamu, wenye hisia na mapenzi na timu yetu tujuane tafadhali. Unasema karibu Jangwani. Unasema karibu sana champions, all the best inshallah. Mwingine anasema karibu Jangwani mwanetu. Mwingine anasema atafunga sana. Mwingine anasema gusa chia twende Jumamosi kwa Mkapa. Mwingine anasema welcome Ikangalombo. Mwingine anasema welcome kwa wananchi. Mwingine anasema kwisha. Mwingine anasema apewe darasa kabisa la gusa chia twende kwao. Mwingine anasema we huu si ndo yule jamaa alianzisha msemo ya gusa achia twende kwao, yani unaambiwa hakai na mali na kukabwa kwake ni sumu. Wananchi hapa tumelamba dume, kina Maloni watachoma sana huu mwaka. Mwingine anasema Makolo wamelala wakiamka wanakutana na chuma cha reli. Mwingine anasema naomba like za Ikangalombo, gusa achia twende kwao. Mwingine anasema Ikangalombo ni moto. Mwingine anasema sasa hapa Makolo watatapika damu. Mwingine anasema nina kazi yangu kaka tarehe 13 na mwezi wa 4 inshallah. Kuna watu wanahitaji maporomoko waliopo sawa. Mwingine anasema karibu sana mwamba. Mwingine anasema karibu Jangwani. Mwingine anasema hatari ogopa wananchi twende kwao. Mwingine anasema achia twende kwao jumla jumla, kufunga. Mwingine anasema litakufa jitu. Mwingine anasema daima mbele nyuma mwiko, tununue tiketi kwa wingi wananchi Jumamosi tuna jambo letu. Mwingine anasema karibu Jangwani mwamba. Mwingine anasema usajili wa maana katika wakati sahihi. Mwingine anasema welcome to wananchi family. Mwingine anasema mpaka waseme. Mwingine anasema safi. Mwingine anasema wow. Mwingine anasema hii ndo gusa chia twende kwao. Mwingine anasema kumbe familia. Mwingine anasema karibu kwa wananchi. Mwingine anasema kwanza kulike niko hapa. Mwingine anasema kweli sawa. Mwingine anasema nilijua tu. Mwingine anasema tumtegemee huu mwamba, weka like please. Mwingine anasema hatari na nusu, like zenu wananchi kama unaamini Yanga pingwa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za mashabiki wa klabu ya Yanga ambao wamecomment mara baada ya Yanga kuweza kuachia usajili ama kutangaza usajili wa Jonathan Ikangalombo, na walichokiandika kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wameandika Jonathan Ikangalombo ni mwananchi, ndicho ambacho wamekizungumza. Bwana, hii inakuja mara baada ya Ali Shabani Kamwe kuzungumza kabla dirisha lijafungwa, kuzungumza kwamba sasa ni wakati ambao Yanga wanakwenda kushusha vyuma.
kwenye mwisho huu wa usajili, na ndicho ambacho kimetokea majira ya saa 6 kamili, dirisha likiwa limefikia ukingoni. Bwana Yanga ameachia chuma hicho, Jonathan Ikangalombo akitua kwa wananchi, anakwenda kuungana na Wakongo wengine ambao wako pale ndani ya klabu ya Yanga kama kina Max Nzengeli ambao bado wanaendelea kukiwasha. Na nikupe sasa, mara baada ya Jonathan Ikangalombo kuweza kusajiliwa bwana, taarifa inazungumza kwamba winga huyu mpya sasa wa Yanga atatumika kwenye ligi kuu NBC pekee, hata kama Yanga itafuzu hatua ya robo finali, kwa sababu Jonathan Ikangalombo alishatumikia AS Vita Club kwenye hatua za awali kwenye michuano ya CAF, yani CAF Inter Club. Yanga imeshawaweka kwenye mfumo wa wachezaji wake wawili ambao wamewasajili kwenye dirisha hili la dogo la usajili, Patrick Mwenda na Jonathan Ikangalombo, baada ya kulipa madeni yote ambayo walikuwa wanadaiwa FIFA. Kwa sasa wanasubiria leseni tu za wachezaji hao ili ligi itakaporejea waanze kuwatumia. Kwa hiyo mara baada ya usajili wa Jonathan Ikangalombo, manake Jonathan Ikangalombo atatumika kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwenye michuano ya kimataifa atasubiri subiri kwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo iko hivyo kwamba Yanga wamekamilisha usajili wa Jonathan Ikangalombo akitokana na klabu ya AS Vita. Ikangalombo anamudu kucheza kama winga na mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo tusubiri mavitu vitu ya Jonathan Ikangalombo muda utakapofika. Na tumeona pia ligi kuu ya NBC inarejea Februari tarehe zile za mwanzo mara baada ya CHAN kuweza kusogezwa mbele mpaka mwezi Agosti, na tuliona pia yale mabadiliko ambayo yalifanyika na bodi ya ligi ambayo yaliisogeza ligi mpaka mwezi wa tatu, lakini mara baada sasa ya CHAN kusogezwa mbele mwezi Agosti, ligi inarejea mwezi wa pili tarehe za mwanzoni kabisa. Kwa hiyo tutaona pengine Jonathan Ikangalombo akianza kukiwasha ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo iko hivyo, Jonathan Ikangalombo sasa ni mwananchi mara baada ya kuzizungumza tetesi kwa wingi, mara baada ya kuzizungumza tetesi hizi mara kadhaa, hatimaye Yanga wamehitimisha sasa zile tetesi za Jonathan Ikangalombo kujiunga na klabu yao, na sasa ni mchezaji wao akiungana na wachezaji wengine ama akiungana na mchezaji mpya Patrick Israel Mwenda ambaye alisajiliwa ndani ya klabu ya Singida Black Stars mwanzo akisajiliwa kwa mkopo, lakini taarifa zinazungumza kwa sasa Yanga wamekamilisha usajili wa moja kwa moja wa Patrick Israel Mwenda ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo unatakiwa kuifahamu kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo limehitimishwa na Yanga wamehitimisha dirisha hili kwa kufanya usajili wa Jonathan Ikangalombo. Unaopa usajili huu asilimia ngapi na unadhani utaisaidia Yanga kwenye michuano hii ya ndani ya NBC? Unaweza kuweka comment yako kupitia
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.